However, it's explicitly clear that a number of proposals in that report ought to be amended if we are to fully realize the unity that we have yearned for in this country. Our youth are the ones directly involved in post-election violence anytime post-election disputes arises. Among our recommendations is to have a prime minister position with executive powers, unlike the current proposal of a lame duck prime minister.
Thank you. As you have heard clearly, we touched on various issues ranging from social, economic, and every sector of our day-to-day life. As I said, we have represented from the office of the Women Rep. Karibu, labda atasema mambo mawili matatu, alafu tuweke uwanja mtaweza kutuuliza maswali. Mambo mawili kwa niaba ya ofisi ya mwakilishi wa kaunti.
Asante. Mimi kama mwakilishi wa Mama Elsie in Mumias East, maoni ya vijana nimeyasikia na itakuwa mazuri kabisa kama mama ataongeza pesa kulingana na hii mambo ya BBI, kwa sababu pesa ya mama kwa sasa ni kidogo, lakini vijana wanapotafuta nafasi kwa maofisi za huko juu huwa hawapewi nafasi kwa sababu most thing yenye huwa ina affect ni kwa sababu hawana godfathers huko mbele. Hawa vijana kama wale wenye wako pale mbele maofisini wangelikuwa na ujuzi, wangelitumia hawa vijana ndiposa waweze kuwa na magodfathers ambao ni wale wenye wanatuwakilisha pale mbele. Kwa hivyo mimi kama mwakilishi wa Mama Elsie nasema ya kwamba tupitishe BBI ndiposa mama awe na pesa mingi aweze kusaidia vijana haswa in Mumias East. Nina hakika ya kwamba BBI ikipita tutakuwa na wepesi. Asanteni.